Master Nangai.
Uko vizuri?
Ah, pepele pepele.
Uko poa?
Ah, ngai nasa bien, niko mzuri sana kama jinsi ambayo umeongea.
Eh. Ndio.
Tozana esengo toujours ya kweli kweli, ni watu ambao tuko na furaha.
Ya.
Na umeongelea, usiseme tu Libasse Gueye, sema mchezaji wa mabingwa wa Afrika wa timu ya taifa Senegal.
Bwana we. Eh?
Libasse Gueye ameitwa katika national team ile ambayo inacheza FIFA Series ameitwa. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo juu ya nini? Juu ya performance yake ambayo anapatanisha nayo akiwa na timu yetu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo tuzana joueur makasi, joueur vraiment mchezaji mzuri wa kiwango ya juu sana.
Kwa sasa hizo watu wanasema kwamba huko mtaani ligi imesimama, lakini mashabiki pekee wenye furaha ni mashabiki wa mnyama Simba.
Ni kweli, na watu ambao wako na huzuni na mpaka sasa hivi wameanza kutapata, mara wahusika na usajili, mara walisajili watu ya barabarani, mara sija alisajili kitu gani. Jamani, imekuwa hizo. Na niseme tu kwamba jinsi mtu anaongea kwamba mtu alo ile ni uongo, si tunajua alimsajili Musa Bala Conte ni nani?
Ndio.
Mtu ya barabarani,
Ehe.
presida wao wakamsifia. Hata ukiangalia mwenye picha pale utambulisho ile ilikuwa ni yeye, na wakamsifia wakamwita Perez ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Mtu aliyomsajili nani wana?
Lasine Kuma.
Lasini Kuma. Mtu anemsajili Andy Boyeli. Mtu ali okay.
Buba.
S2kizzy. Watu wakamu striker ya Samia Cup. Nani aliyomsajili? Depo.
Striker.
La Samia Cup. Mtu alimsajili. Leo useme eti aliosajili ni Mzee Mpili. Ah, Master Nangai. Unajua, nataka nikwambie kitu.
Ndio.
Wanaenda mwenye uchaguzi ya kuchagua viongozi.
Ndio. Ndio.
Tunaendaje kama tukiwa tumefeli mwenye usajili? Tunaendaje kama tukiwa hatuna ubingwa?
Ndio.
Tunaendaje kama tukiwa tujamfunga mtani? Sasa ndio wanatengeneza hizo ajenda ya kudanganya. Na kwa kuwa ukiona mtu anaamini kabisa kwamba usajili haitokani na president, kamata wote peleka pale Muhimbili, kichwa ipimwe. Kichwa ipimwe kama mtu anakala kweli anaamini president hajahusika na usajili.
Ipimwe.
Master nangana nakwambia miaka yote hii tangu amekamata pale ile timu, wao ndio wanahusika na usajili. Na hamuna kitu ambayo ukikutana sasa hata watu hata wale ambao washakuaga pale watakwambia nisiongee sana.
Kocha.
Mimi kuna mchezaji nisiongee sana.
Usiongee. Mchezaji kafanyaje?
Vitu ya ndani. Naelewa usajili wake jinsi ilikuwa na jinsi ambayo yeye alikala kati president akafanikisha hiyo usajili. Leo tena mnaongea kwamba yeye hausiki. Mtu alisajili.
Kwa unaweza kumwambia nini alika?
Mtu anasafiri mpaka kufuata mchezaji mwenye nchi ambayo alitoka. Leo mnasema yeye hausiki. Eza propaganda. Eza propaganda. Na toyebi pango baza batu ya propagandist. Tunajua wao ndo mabingwa hizi vitu wanaitwa mapropaganda. Ingetiki kwa sababu mwanzo walimsifia Perez, mwanzo walimsifia Mafia. Anafanya umafia kwa Bala Conte, anafanya umafia si kwa kitu gani? Leo hii tena eza yete. Eza yete. Pona nini? Ukiona mtu anakala hii unafanya interview.
Ndio.
Kusanya ile interview yote watu ambao wanasema kweli usajili wao hajahusika president. Wewe chukua tu ile interview alafu ukipost collaborate ama mention tag Wizara ya Afya, Waziri ya Afya Mohamed Mchengerwa, aone watu ambao wanahitaji msaada za kiafya ya akili.
Lakini kutokana na hilo umeona Ally Kamwe anajaribu sana kuprotect. Unaweza kumwambia nini Ally Kamwe? Maana yake yeye ndo ambayo amezungumza yote kwamba kocha ndo ambaye amesajili na sio uongozi.
Yupo mwenye majukumu zake na ndo anafanya bien. Mmoja kati ya majukumu zake ni kulinda uongozi ambayo inimweka pale mwenye ili nafasi.
Ndio. Yeah.
Lakini ukweli watu sasa master langa batu bayibi. Batu banajua hii kitu ya ukweli, hii kitu ya uongo.
Yeah.
Batu banajua. Juzi hata mwezi hata mwaka hajakamatika.
Tuliona zile mbwembe ya kumsifia na kumpongeza president juu ya usajili ambao alifanya. Leo tena wanasema ezayete. Mtu gani alifanya? Walijipeleka, walijisajilisha. Coach nani wana? Leo unataka kuniambia Pedro yeye ndo alimpendekeza Mwanengo. Alimuonea wapi? Mr Bean Mwanengo alimuonea wapi? Wapi? Yeah. Yebisanga. Alikutana naye wapi? Pedro kwamba leta Mwanengo. Wapi bakutani naye? Wapi?
Uwaulize.
Wapi alimwona Mwanengo? Yeye ndo anakuya, ndo aebite soka ya Tanzania ajui, ndo anakuya, unasema yeye ndo alipendekeza Mwanengo. Bakutani naye wapi? Amonye wapi? Abeta kindembo wapi?
Kocha ndio kampendekeza Buba.
Master nangai. Bakutani naye wapi? Jinsi gani aliona wapi? Mwanengo alikuwa anacheza timu gani?
Tabora sasa sisi tuko TRA yuko.
Wapi? Yaani asiseme mulete Chobwedo, aseme mulete Mwanengo. Wapi? Mr Bean kweli?
Lakini pia watu wanasema kwamba hivi sasa Simba mmeacha maneno ya kumzungumzia Mangungu, mnazungumzia kuhusiana na ubora wa kikosi chenu. Inamaanisha kwamba Simba ikifanya vizuri nyie mnamsema sana Mangungu, lakini Simba ikifanya vizuri Simba oya oya.
Mimi kila siku waga nasema tu kwamba sisi Simba sio one man show.
Ndio.
Sisi Simba ni tuna uongozi, management.
Yeah.
Tunao bodi ya wakurugenzi, alafu tunao management.
Ndio.
Mwenye bodi panao mwenyekiti ya bodi, panao makamu, panao wajumbe. Alafu tunao mwekezaji. Ukiona mtu anaamua kupoint kumulaumu mtu pekee fulani, hii inatafsiri kwamba hatuna uelewa ya namna ambayo Simba inajiendesha.
Ndio. Ndio.
Ukikutana na mtu anasema Mangungu afai fulani, huyo mtu ana uelewa ya namna ambayo Simba inaendesha.
Inaendesha.
Simba inaendesha na kitu inaitwa bodi ya wakurugenzi Simba, ambayo ndani ndo panayo Mangungu, panayo Magori ambaye ndo top leader, panayo wajumbe, ndo wanaunda hiyo bodi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wao ndo wanaendesha, ndo wanapanga mpango. Alafu ndo wanateremsha kwa CEO na management mwenye utekelezaji.
Ndio.
Sasa ukichagua masalanga fulani ndo ananili, kwanza hiyo ni kutukanisha pia taasisi.
Yeah.
Na mimi nasemaga kuna namna ambayo Simba inapaswa kutoka na kuelezea batu jinsi ambayo timu yetu jinsi ambayo inajiendesha.
Yeah.
Batu bajue kwamba tunafatanisha vipi. Uko naona eh?
Yeah.
Kwamba uongozi kazi yao hii, kazi yao hii, kazi yao hii, kazi yao hii, huyu kazi yake, kazi yake. Hiyo ndio kitu ambayo watu wengi wana na muda mwingine inakuwa mob, na muda mwingine unakuta labda ina politic.
Bwana, nataka tumalize malize na hili. Bwana Elie Mpanzu, baada ya mambo mengi sana kuzungumzwa, mara Anslafa alisema huyu anaipenda Yanga, sijui muda wote na saa yoyote ataenda Yanga.
Mwana kibisa wala.
Mwamba amebaki. Unaweza kuzungumzia vipi juu ya hili?
Kwanza hii Yansi Rafael jinsi ilitoka siku mimi nilishangaa. Alivyosema kwamba mwana kibisa wala anao mapenzi ya ndani ya kitu gani?
Yanga.
Mimi nilishangaa. Hii aza nani? Unajua master langa mtu ambaye anaweza jua mimi kitu napenda nani? Ni mtu yangu ya karibu, familia yangu, mke yangu.
Ndio. Yeah.
Yeye kwa kibisa wala yeye nani? Mpaka akajua vitu ya ndani, yeye aza nani? Kibisa wala, mwana kibisa wala anapendaga mwananchi. Yeye alijuaje hizo vitu? Yeye aza nani? Yeye ni nani kwa kibisa wala? Mpaka ajue vitu ya ndani. Uko naona eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunakosa majibu. Kwa unaweza ona tu kuna muda mchambuzi kitu inakuya tu anaongea ehe.
Anaongea.
Sasa hapa amebaki mdomo wazi. Mwana kibisa wala anapenda Simba. Mwana kibisa wala ye mwenyewe ndo alipigaga simu Simba baada ya majaribio kutokwenda sawa sawa Jenki.
Ndio. Yeah.
Ye ndo alipiga simu.
Hitaji nije hapo.
Ehe, nakuya Simba. Wakati huo walishatuma hao ambao wanasema wanao mapenzi naye. Walituma ofa.
Yeah.
Kwani alikatala akawapa Simba first priority. Huyu hapa anacheza Simba. Leo wanasema oh, mtu anapenda timu ya pembeni. Aya, leo mkataba ya mwaka 2. Tena mkataba ya juu sana.
Yuko pale.
Mwana kibisa wala.
Bwana, washauri sasa mashabiki wa Yanga juu ya kitu ambacho kinaendelea. Washauri chochote kile.
Wasikubali kupelekwa tu kama bangombe.
Yeah.
Siku ya monada unapelekwa tu unasomba. Mwanzo mliambiwa engineer ndo Perez ya Tanzania amewasajilia wote wa Mwanengo, wa Bada Konti, wa nani, wa Kuma, wa nani. Sasa hii mnaambiwa kwamba eza yete. Maana ile ni kuburuzwa. Usikubali kuburuzwa kwa maendeleo ya timu yako.
Yeah.
Basi.
Mimi nikushukuru sana. Au kuna lolote ambalo unataka kumalizia wewe?
Ate. Merci Master Dost Media.
Yeah.
Likolo toujours.